Tuliweka story hapa kuhusiana na posti ya Madee ambapo waliposti kuhusiana na ndoa ya Dogo Janja ambayo inakuja hivi karibuni. Sasa hili limeweza kuthibitishwa tena na Dogo Janja mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram, na hapa ameposti picha akiwa na mpenzi wake Queen Lina, alafu akaandika raha ya mwanamke akuheshimu bwana, alafu akaweka emoji ya pete akiashiria ndoa, and then akamalizia kwa kuandika loading, kwa maana iko inakaribia hivi karibuni.
Yeah, nadhani Dogo Janja ameamua kudhihirishia umma kwamba ishu ya ndoa au harusi inakuja kwa posti yake hii. So mimi sina mengi ya kuzungumza, kikubwa nasubiria tu kuweza kuona, kwa sababu unajua sasa hivi baadhi ya mashabiki au watu wamekuwa kama vile wengine hawaamini, wengine wamekuwa wanaamini, wengine wanasema labda kuna ngoma mpya inakuja hapo, lakini mtu kama Madee mara nyingi amekuwa si mtu wa kudanganya sana, na unaona kabisa Dogo Janja na mpenzi wake wanavyoenjoy maisha yao. So pengine inawezekana kuna ndoa inakuja. Kikubwa tu tusubiri tuone hiyo ndoa itakuwaje, na itakuwa ni issue poa sana kwa Janjaro. Yeye mwenyewe amepost hapa na kudhihirisha hilo. So baraka tele ziwafikie wao.
Sawa, kwenye posti yake Dogo Janja anasema kwamba raha ya mwanamke akuheshimu bwana. Kwa hivyo ina maana wanawake aliokuwa nao hawalikuwa hawamuheshimu, that's why akashindwana, na sasa hivi ameingia kwenye ndoa hii nyingine, I mean kwenye mahusiano mengine mapya, na ameona huyu mwanamke Queen Lina anampa heshima kama mwanaume, ama?
Inawezekana, kwa sababu unajua alichokizungumza ni kweli, raha ya mwanamke akuheshimu, kwa sababu mapenzi lazima muheshimiane, na ikitokea mpenzi wako anakuheshimu, hasa mwanamke akikuheshimu, inakuwa raha kweli. Yani unahisi kama vile kufa hakuna, kumbe kufa kupo, lakini kwa sababu tunaheshimiwa, unapewa mapenzi mazuri, inafika wakati unajihisi yani hata yani ujisikia tamu ya kufa kufa, yani vinyweleo vinakusimama kama nungunungu, yani yule mnyama wa kule mbugani.
Sawa, hongera kwa hili kwa sababu tunaamini kama litatimia basi ni hatua nzuri zaidi. Unaelewa tena, ndoa ni jambo la heri na hakuna mtu ambaye asiyetamani ndoa, au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.